Sheria ambayo itasaidia. Nitaanzia kwako Mheshimiwa Kitur, kisha nitasonga.
Kila mtu ako na maono yake, yeye hiyo ni maono yake, sisi pia tuko na maono yetu. Nataka niseme kwamba hii ni agenda ambayo ilikuwa moja ya sita yale ambayo rais alikuwa amesimamia katika the bottom up economic model transformation agenda, ikiwa na mambo ya agriculture, digital economy, MSMEs na pia jambo hili la affordable housing program. Na kwa tulianza hii safari wakati tulikuwa tunaanzisha mambo ya finance bill, na najua ikakuja wakati ambapo watu walienda kotini, wakati kulikuwa na mjadala mkali sana Kenya hii, wakati jambo hili la taxation ya imebadilishwa badilishwa mpaka ikafika mahali ambapo tulikuwa tunasema 1.5%, na wakati hiyo taxation imekuwa ikifanyika, ushuru ikiwa inakatwa imekuwa ikichukuliwa na KRA na watu wakaenda kotini. Hivyo basi karibu Disemba hapo kabla hatujaenda likizoni, tukawa tumekuwa na mjadala katika bunge. Wakati tulienda likizoni, kamati mbili ya bunge ikaweza kuchukua maono kutoka wananchi. Tukaregea juzi tarehe 12, I think ndio ikaenda seneti ambapo mheshimiwa ataweza kusema zaidi, lakini yale mambo ambayo tulikuwa tumejadiliana tukarudisha pale seneti, ikaturudia sisi, na kuna mambo ambayo walipendekeza mambo makubwa sana pale, na ikarudi juzi tarehe 14. Basi na rais leo ameifanya hilo kuwa the law. Kwangu mimi nina furaha sana kwa sababu hili ni jambo ambalo halikuwa rahisi. Tumeweza kutembea, imeinvolve kotini, yale mambo koti ilisema, tuliweza kuona kwamba yametekelezwa na haina shida.
Yametekelezwa na ndio maana tuko hapa.
Kama kuna mtu bado ataenda kotini, bado tuko tu hapa, tutatengeneza kila kitu, apigwa msasa, na finally Kenya Kwanza itaweza ku implement the housing program.
Mko sawa. Shikilia hilo wazo hapo. Ninajua Mheshimiwa Mutinda mlifanya